Habari yako mzee wangu?
Safi vipi?
Wema.
Kwema, pole na majukumu.
Mimi napokea pole yako, lakini nawe nikupe pole kwanza ya kufungwa leo na dhidi ya Simba.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa 50 kwa 50. Madam tumepigwa, lakini mchezo umechezwa vizuri. Sisi kama mashabiki tumefurahi sana. Yeah.
Azam walishindwaje kupata ushindi mbele ya Simba hali ya kuwa dakika 80 70 za kwanza mambo yalikuwa kama sawa sawa hivi?
Mpira brother ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo unavyojichanganya wenzio wanakufunga one goal, one mistake, one goal. Kwa hiyo Simba walichokifanya wametumia ile akili za mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo wametufunga, ndio hivyo tena. Yeah.
Azam FC, unafikiri kipi hasa kinakosekana kwenye timu yenu mpaka hivi sasa tunapozungumza ni michezo 11 na alama zenu 15 bado?
Kikubwa timu kama timu ni taasisi. Kwa hiyo taasisi lazima vitimie baadhi ya vitu, unaweza kusema ni taasisi. At least kikubwa tutakaa sawa kwa sababu ni timu. Tulikuwa na kocha wetu Lwandamina katoka, sasa hivi kuna kocha ambaye amekaimu. Tunamwachia muda, akipatikana kocha mwingine kama uongozi itakuwa hivyo. Kwa hiyo kikubwa tutakaa sawa tu. Ni sehemu ya mpira, ni sehemu ya klabu.
Wamerejea kina Mudathir Yahya na Aggrey Morris. Unakiona kuna kitu chochote kimebadilika kwenye Azam au vile vile tu?
Kimebadilika kwa sababu wale ni wachezaji waandamizi ambao tunawakubali, wachezaji ambao wametoka na Azam huko. Kwa hiyo mimi kama shabiki au sisi kama mashabiki wa Azam tumefurahi. Kwa hiyo tunaona kama kuna kitu fulani kimeongezeka upande wa Azam. Yeah.
Mbio za kwenda kuwania ubingwa kama mlivyosema mnamfukuza mwezi kimya kimya, bado mnamfukuza kweli?
Mbio za kuwania ubingwa bado upo kwa sababu huyo anaongoza ligi ana pointi ametupita, sisi ametupia pointi 13, 12 kama sikosei. Kwa hiyo at least kama mechi 4. Kwa hiyo ubingwa sisi bado uko pale pale, michezo bado iliyobaki ni mingi sana. Yeah.
Mmeshindwa kutoboa mbele ya watani wa jadi wote wawili hivi sasa. Wangesema Mzizima Dabi huenda ingekuwa afueni kwa Azam FC, lakini pia leo mmeshindwa. Hebu ongea na mashabiki wenzio wa Azam.
Bwana, kiufupi mwaka huu hatuko vizuri bwana. Ndio maana tumeshindwa, tumefurukuta wote.
Hapo unasema ukweli sasa.
Nasema ukweli, hatuko vizuri. Bado yani kikosi, yani tunaweza tukasema sasa hivi hatuna first 11 mpaka sasa hivi Azam. Yeah, ndio kikubwa ambacho kinatuchanganya. Wenzetu tayari washatengeneza kwa sababu ile toka ingia toka ingia maagizo mapya, kwa hiyo ndio hicho kimefanya tuwe sio vizuri kwenye mpira.
Mashabiki ni watu ambao wanaweza kushauri uongozi wa timu yao. Unaweza kushauri nini wewe mbele Azam FC?
Tupate namba 6, namba 6 kisasa. Namba 6 ambayo inacheza mpira kisasa, sio mpira wa boksi moja. Kwa hiyo mimi kama uongozi naomba utafute namba 6 na ongeze striker mbadala wa yani atakayesaidiana na Dube. Yeah.
Umempokeaje Ibrahim Ajib Migomba?
Nimempokea kama mchezaji mzuri, nimependa kwa sababu Ajibu ana bato mzuri, ni mchezaji mzuri wa ndani, ana motivation ile kama wachezaji wengine labda Sure Boy. Kwa hiyo nimependa, tumepokea mchezaji ambaye ni mzuri, anaweza akatupa kitu upande wa Azam. Yeah.
Nikushukuru ndio. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Abubakar Mohamed, mkazi wa Mabibo Makutano.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Pamoja.
Oh, in! Wow.